Kuulize, umewasikia TAKUKURU wakiongea hivyo?
TAKUKURU wamesema wanafanyia uchunguzi.
Nakuuliza tu, umewasikia TAKUKURU wakiongea kuhusu shilingi bilioni 1?
Taarifa hizi zilithibitishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Brigedia Jenerali John Mbungo.
Aha, umemsikia akiongea hivyo yeye, wewe au wewe naona nukuu tu.
Kwani Mheshimiwa Waziri, hizi ambazo zinafanyiwa uchunguzi na TAKUKURU ni zipi hizi?
Mimi nataka kukusaidia wewe na wasikilizaji wako wapate taarifa za uhakika, sio maneno maneno tu ya mitaani.
Naam. Ndio.
Wewe umemsikia jenerali akitamka hivyo kwamba yeye anachunguza bilioni 1?
Ndio.
Mimi nakupinga kwa sababu mimi nimepokea pesa zaidi ya hiyo bilioni 1.
Ndio.
Zote mimi nazungumzia ambazo tumezitoa serikalini ni zaidi ya bilioni 1.
Naam.
Sasa hiyo bilioni 1 wewe unaitoa wapi? Mimi nasema umemsikia akitamka hiyo jenerali, kwa sababu si mkapotosha mjadala na mkakinga vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuchunguzwa visichunguzwe. TAKUKURU ni chombo kimeundwa kisheria kuchunguza pale ambapo kuna giza giza, ni haki yao na sisi tunaunga mkono kama serikali, lakini nyie msianze mjadala unaowafanya TAKUKURU kwamba wanaangalia ka kitu kamoja ambako kwanza mnakanukuu visivyo. Ndio maana nasema wewe umemsikia jenerali akitamka hilo wewe kwa masikio yako. Mimi nanishangaza, umemsikia akisema anachunguza bilioni 1.
Mkurugenzi wa TAKUKURU aligusia kwamba fedha hizi zilitolewa na Rais Dr. John Magufuli na wadau wengine kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii ya AFCON ya vijana hawa chini ya umri wa miaka 17.
Yeah, lakini aitamka bilioni 1.
Hii bilioni 1 ni zile ambazo alichangia Mheshimiwa Rais.
Wewe una uhakika rais achangia bilioni 1? Ndio nasema wanahabari sio sehemu ya kupotosha umma. Rais amechangia zaidi ya hapo. Sisi tumepokea zaidi ya bilioni 1.7. Sasa wewe unaongelea bilioni 1 ili ipi? Sasa fanyeni kazi yenu kwa uangalifu, mhojini mtendaji mkuu wa TAKUKURU. Hii ni swala la TAKUKURU, wala sio swala la kujadiliana kwenye mitandao. Mnapotosha tu umma. TAKUKURU ni yao ni njema kutaka kujua ni kitu gani kimetokea kwa pesa sio tu ya umma na pesa ambayo imekuja nchini kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa mashindano. Sasa msiwafunge kwamba wanaangalia bilioni 1 ambayo wala bila shangaa bilioni 1 imetoka wapi. Tumepokea pesa nyingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo mimi ni waombe tu, kibiria sasa vinaneno tu yatamkwa, sijui mtandao unaitwa nini, ni upotoshaji. Hebu tuwasikilize TAKUKURU wanasema nini. Mimi ningekuwa wewe ningekushauri Radio Free Africa kitu kikubwa, mpigie mtendaji mkuu wa TAKUKURU bana, mnachunguza kitu gani exactly?
Naam.
Nasikia sikia tu mara bilioni 1 mara hivi, kweli bilioni 1 tu au ni kitu gani mnachunguza? Kwa sababu mimi hela ambayo mimi naifahamu imekuja wizarani zaidi ya bilioni 1, na hiyo pesa ndio ambayo wewe unafikiri carpet ya uwanja wa Taifa imejengea imenunuliwa na nani?
Ndio.
Hiyo pesa imefanya kazi kubwa sana, lakini bado TAKUKURU wana haki ya kuchunguza matumizi ya pesa yoyote ile. Sasa mkiweka tu bilioni 1, kwa kweli mnapotosha mjadala mzima. Na pili ni waombe, hebu kuweni wavumilivu basi, waache TAKUKURU wafanye uchunguzi, halafu wahojini TAKUKURU badala ya kwanza unamtafuta TFF.
Naam.
Nyinyi mnasemaje? TFF wanasema unarudi sijui TFF wamesema hivi. Huo ni uandishi wa habari ambao haujakomaa.
Naam.
TFF wapeleke majibu yao TAKUKURU. TAKUKURU ndio wataueleza umma kitu gani kimetokea.
Lakini taarifa aliyotoa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao anaeleza kwamba fedha hizi hazikupita kwenye akaunti ya TFF na kulikuwa na kamati ambayo ilikuwa chini yako Mheshimiwa Waziri, ndio ambayo ilikuwa ikiratibu michuano hii na bila shaka ndio ambayo imepokea fedha hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Hayo ndio ya kuyapeleka TAKUKURU, sio kuyapeleka Radio Free Africa. Wao utatoa uamuzi.
Na ndio maana tumekupigia Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ndiye mwenye dhamana ya michezo na tunaomba ufafanuzi juu ya hili.
Ili ufafanuzi wa kitu gani? Wa kwamba bilioni 1 nimekufafanulia mimi, sijapokea bilioni 1, nimepokea zaidi ya hapo, kukuonyesha kwamba wewe hujafanya kazi yako sawa sawa.
Ndio.
Mimi sijapokea bilioni, nimepokea ni zaidi ya hapo, pesa nyingi sana kutoka serikalini. Lakini maswali yenu yapeleke TAKUKURU, watawajibu vizuri sana. Lakini sasa unamkimbilia, utampigia Shonza amesema nini? Unampigia sijui umejibu nini?
Huu sasa ni mchezo wa kitoto. Sisi tunachotaka tupate majibu ya uhakika ya uchunguzi wa TAKUKURU. Wasaidieni, na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vyombo vyote vya michezo ndani na nje ya wizara, waisaidie TAKUKURU kupata ukweli. Kama una kitu peleka TAKUKURU, au ni wataalamu wa kuchunguza, watajua kitu gani kimetokea. Kuna picha pana zaidi kuliko ile ambayo nyie mnaichora. Unielewa?
Naam. Sasa kuna maswali bado hayajajibiwa. TFF wameelekeza kwamba kamati iliyosimamia fedha hizi ilikuwa chini yako Mheshimiwa Waziri.
Lazima mimi ndio waziri, iwe chini ya nani? Chini yako wewe.
Naam.
Lazima mimi ndio waziri, mimi ndio nakuelekeza kwamba TFF badala ya kuongea na wewe wapeleke TAKUKURU. Sasa kwa mfano yeye amekujibu, mimi nikakujibu wewe, wewe utatoa uamuzi?
Hapana.
Ndio hicho sasa, yapelekwe TAKUKURU. Walicho nacho ni uombe wote, sio TFF tu, BMT na hata TFF kwenye ile kamati ilikuwa inaongoza walikuwemo, akiwemo yeye mwenyewe Karia, si ndio?
Ndio.
Sasa utamtoaje? Ndio nasema kama una kitu peleka TAKUKURU.
Asante.
Hii ni michezo tu tunaifanya hapa, itaenda sijui mtandao wa kijamii utasema hiki.
Naam.
Hii ni serikali ambayo imedhamiria bana kusafisha uchafu wote ambao tulikuwa tumeuzoea kukaa nao. Tusifiche fiche mambo kwa kuulizana tu maswali, hapana. Peleka TAKUKURU. Na mimi ni waombe wote wanaohusika katika michezo ndani na nje ya wizara, pelekeni majibu yenu yote TAKUKURU tafadhali sana.
Kwenye press conference yetu, kama ulisikia vizuri, Mheshimiwa Rais alipochangia ile bilioni 1, wadau wengine wa michezo walichangia pia.
Naam. Naam.
Kuna mashirika yaliyotoa fedha kama NSSF na wafanyabiashara wengine walitoa zile fedha kwa ajili ya kuwachangia wale vijana wetu.
Naam.
Sasa fedha zote hizi zitaangaliwa, zote zitachunguzwa. Kwa hiyo hakitabakizwa kitu.
Naam.
Na ndio maana tulieleza kwamba tunafuatilia nyaraka zote na namna ambavyo zile fedha zilipokelewa na zilivyoanza kutumika, zote vyote hivyo tutaviangalia na ili tuweze kufikia mahali kama zile fedha zilikuwa zinatija. Bwana mkubwa alishasema kwamba bwana, msipotumia vizuri hizi fedha mtazitapika. Ndicho tunachokifanya sasa hivi.
Naam, lakini taarifa ambayo nimejaribu kuzungumza na waziri anasema kwamba wao walipokea zaidi ya bilioni 1, ni kama bilioni 1.7 hivi.
Sasa hilo tusiende huku kwanza, kwa sababu ndo tunachunguza. Tusiongee hapa ikachukuliwa kama ndio msimamo. Sisi tuko kwenye uchunguzi, tuacheni, taarifa mtazipata.
Lakini na huu ufafanuzi ambao unaotoa TFF bila shaka utakuwa umeupata kwenye mitandao na katika vyombo mbalimbali vya habari.
Ndugu yangu, kipindi hiki kila mtu ataongea cha kwake, kila mtu ataongea. Unajua ana vitu vya kutaka kueleza wananchi, lakini sisi ndio wachunguzi, sisi ndio tutakao kubainisha ukweli uko wapi. Unanielewa ndugu yangu?
Naam.
Kuongea ni kila mtu anaruhusiwa kuongea tu, lakini sisi wachunguzi ndio tutakuja kuambia kweli.
Lakini sasa pande hizi zote zinaonekana kama zimeanza kujisafisha safisha na kutupiana mpira hivi.
Ndio maana nasema.
Naam.
Kwa sababu sasa chombo kimeingia kwenye kuchunguza, kitakuja kubainisha ukweli ni upi. Sasa hivi watu watatengeneza maneno ya kujitetea, ya ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Sisi tuacheni tuchunguze, alafu mtakuja kuambiwa ukweli.
Na kwenye hili hamtapindisha maneno.
Nani apindishe maneno? Hiki ni chombo cha umma bwana, ni chombo cha kiuchunguzi. Kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo watu watazitapika.
Unanielewa ndugu zangu? Lazima zitapike hizo fedha kama Mheshimiwa Rais alivyosema.
Naam.
Unanielewa ndugu yangu?
Naam.
Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, hizi fedha zikitumika vibaya watu lazima watazicheua.
Ndio.
Bwana.
Kwa hiyo na nyinyi mtapita mule mule.
Sisi tutatekeleza wajibu wetu wa kiuchunguzi na kubainisha ubadhirifu, wizi, matumizi mabaya. Na hawa watu sisi tumewaagiza wazirejeshe hizo fedha.
Naam, asante sana.
Endapo
Na asante sana. Kama kuna la ziada pengine ya kuambia wana michezo na wale ambao wanafuatilia.
hapana, sisi wana michezo tunawaomba sana watupe ushirikiano, watupe taarifa zote, waliomo ndani ya TFF, walio nje, walio sehemu yoyote, watuletee taarifa.